Wapwa, vuteni mkeka mkae, kisha niwape hadithi inayomhusu kijana mmoja kutoka pembezoni mwa jimbo la Sao Paulo, sehemu inayotambulika kwa jina la Mogi das Cruzes, kijiji kilichomtoa nyota Felipe Monteiro, mchezaji wa Atletico Madrid. Paukwa. Hapo zamani za kale alikuwapo mvulana mmoja ajulikanaye kwa jina la Francois Marie Arouet. Kijana huyu alikuwa ni mwandishi na pia ni mwanasaikolojia kutoka katika jiji maarufu kwa kuponda raha nchini Ufaransa, Paris. Mwamba huyu aliwahi kusema katika moja ya misemo yake akiwa katika harakati za kufanya kazi yake, na nukuu, "Usidhani pesa ni kila kitu, au usidhani kila kitu utakachokifanya katika maisha basi ni kwa ajili ya pesa." Mwisho wa kunukuu. Ni kama alijua kuwa dunia ijayo ambayo ni hii ya sasa kutakuwa na matumizi makubwa ya pesa katika kila kitu, na watu watatumia pesa kama njia ya kutatulia matatizo yanayowakumba. Aliongea maneno hayo miaka 243 iliyopita, ila mpaka sasa maneno yake bado yanaishi na yataendelea kuishi. Niwakumbushe tu, hadithi yetu inamhusu kijana kutoka Brazil ambaye maisha yake yalibadilika kutoka kwenye umaskini mpaka kuwa mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi sana kutokana na kipaji chake.
Mbappe gets by two players. Here's the square ball to Neymar! And that's two for PSG. Neymar with a finishing touch, but this is all about Kylian Mbappe.
Neymar da Silva dos Santos Jr. ndiye kijana ninayemzungumzia hapa. Kutoka kwenye nyumba ya babu yake ambaye alikuwa ni baba wa baba yake, ndipo alipokuwa akiishi na wazazi wake kwenye kijiji cha watu duni sana katika nchi ya Brazil. Neymar alipenda mpira wa miguu kuliko mziki na anasa kama wapendavyo wa Brazil wengi ambao wanatokea katika jiji la Sao Paulo, na ikamchukua muda mfupi kujiunga na shule ya soka ijulikanayo kwa jina la Santos. Neymar alicheza Santos kwa miaka mingi, kuanzia mwaka 2003 akiwa kama mtoto mpaka mwaka 2013 alipoonekana na vigogo kutoka Catalunya nchini Hispania, timu ya Barcelona.
لل PSG في هذا الموسم. يمشي Neymar حتى، يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد، يا سامبا، يا الكاريوكا دي جانيرو، ما هذا ما هذا، من أين لك هذا، من أين تعلمت هذا، وكيف تساءل.
Miaka mitano ndani ya Barcelona ilitosha kabisa kusafisha umaskini wa nyota huyo, kwani alivunja rekodi ya Wabrazil wanaotoka Sao Paulo kusajiliwa kwa pesa nyingi pale tu alipojiunga na Paris Saint-Germain. Neymar alipo sasa anapokea mshahara zaidi ya bilioni 7 za Kitanzania kwa mwezi mmoja. Je, wewe unaamini kuwa si kila kitu utakachofanya katika maisha basi ni kwa ajili ya pesa? Imeandaliwa na Mkemia. Mimi ni Godfrey Sylvester. Kweli za Soka.